Bwana Yesu asifiwe, na natumaini unaendelea salama, uko ni mzima kabisa. Nimeona nifanye jambo hili ama niweze nikuelekeze je jambo hili nia na madhumuni tu ni kuweza kujisogeza mbele karibu na Mungu na kuweza kujinyenyekeza mbele za Mungu. Katika kila kitu ambacho Mungu anatubariki nacho, nadhani ya kwamba itakuwa ni vyema pia tukaweza kuombea na watu wengine na wakapata kubarikiwa hivyo hivyo. Tumeambiwa katika neno la Mungu kwamba Yesu Kristo akapata kusema kwamba amri kuu ni kumpenda Bwana Mungu kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na akili zako zote na kila kitu zako zote. Lakini akatuambia kubwa zaidi ya hiyo, akasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa katika maombi haya sio lazima uweze kuomba namna hii, kwa maana kuna kushukuru. Katika kushukuru, siku ile Yesu alipokuwepo pale anawalisha wale watu 4,000, wale watu 5,000, hakuweza kuomba maneno mengi, hakusema maneno mengi, hapana. Alishukuru tu kwa ajili ya kile kilichokuwepo mahala pale, akaenda kula. Sio vibaya, na wewe ukaweza kushukuru tu kwa ajili ya chakula chako na ukaendelea kula. Lakini mimi binafsi, ambapo nikiingia katika kuombea chakula, huwa napenda kuviweka vitu hivi mbele. Niweze kuviweka wazi tu mbele yako vile vitu ambavyo huwa mimi naviombea, na lamkini Mungu atakuweza kukugusa. So si maombi marefu sana, ni maombi mafupi tu, lakini nia na madhumuni utaweza kuelewa kwa nini ninaombea hivyo na zaidi. Okay, tukaombe. Baba, nasema asante kwa ajili ya chakula hichi kilichokuwa mbele yetu. Asante kwa maana ni wewe ndiye uliweza kutupatia na wewe ndiye uliweza kutusababisha kikapata kuwepo mahala hapa. Mwenyezi Mungu, mbariki yule aliyeweza kutengeneza, mbariki yule aliyeweza kuandaa na kuweza kufikisha mpaka kikaweza kutengenezwa katika jina lako takatifu Yesu Kristo. Pia na kitakasa kwa damu ya Yesu, chochote kile ambacho Bwana kimepangiliwa kuweza kunidhuru chakula hichi na kataa, kikapata kushindwa kuniumiza, kikapata kushindwa kufanya chochote, bali Bwana nikapokee virutubisho ama vyote ambavyo Bwana nastahili kupokea katika chakula hichi katika mapenzi yako. Baba, tazama, umetupenda sisi na kutubariki kwa chakula hichi. Tunaomba pia kuna wengine wako mitaani, kuna wengine wako mabarabarani, kuna wengine mfalme hawajui watakula nini. Kama sisi ulivyoweza kutubariki, e Bwana, mnyanyue mtumishi wako yeyote yule ambaye yupo huko alipo, ama ikiwa ni sisi Baba, tukapate kuwasaidia watu wakapate kusaidiwa na wakapate kula kama sisi, kwa maana mfalme, chakula ulichotupatia sisi si kwamba sisi ni wema sana, ila Bwana umetupenda, nasi tunaomba kwa ajili ya wale ambao ni ndugu zetu ambao hawana chakula. Mfalme, ukawatazame ukapate kuwasaidia na kuwapatia chakula kila nao akapate kula kama sisi unavyotubariki tukapate kula. Tunaomba tukishukuru katika chakula hichi katika jina lako takatifu Yesu Kristo, amen. Hayo ni maombi ambayo huwa napenda kuyaweka mbele kwamba ninaombea, ninashukuru yule aliyetengeneza, nashukuru kwa yule aliyesababisha mpaka kikapata kuwepo mahala hapo. Nashukuru pia nikikilinda chakula hichi tukapate virutubisho, kwa maana neno nalo linasema kwamba hata ukila kitu cha kufisha hakitokudhuru. Kwa huwezi jua katika ulimwengu wa roho ni kitu gani kimewekwa katika hicho chakula. Pasipo kukiombea ama kushukuru, inakuwa ni changamoto kukufanya wewe unaweza kupokea kitu ambacho kikweli haukutarajia kuweza kupokea katika chakula. Sasa unapokitakasa kwa damu ya Yesu, kwa maana damu ya Yesu inasafisha, damu ya Yesu inasafisha, damu ya Yesu inasafisha. So inasafisha katika ulimwengu wa roho tunavyozungumza. So unapotakasa chakula chako kwa damu ya Yesu, unakuwa unaweka katika uzima. Ndio nini madhumuni nikasema kwamba tupokee virutubisho, tupokee vile vyote ambavyo tunastahili kupokea katika chakula hichi, kwa sababu kila kitu unachoenda kula kina manufaa katika mwili wako. So tukapokee yale manufaa. Lakini pia nikawakumbuka hata watu, kwa sababu wapo mitaani tunakutana nao, tunapishana nao, hawana sehemu ya kula, hawapati kitu. Yani neno madhumuni wanakula, yani kula yao sio kama ya kwetu sisi tunaweza tukasema kwamba tunavyokula. So ninawaombea na wao pia Mungu akapate kuwanyanyua na wakapate kubarikiwa kula. Kuna watu wengine wanakuwa na maombi marefu marefu. Mwenyewe siwezi nikasema kwamba maombi ni mafupi sana. Mimi nasema ni standard kwa sababu nimeweka vile vitu ambavyo ni muhimu ambavyo Bwana Yesu naamini kwamba anatamani tuweze tukatamke. Lakini sio mbaya, nasema tena, ukaamua kushukuru tu sio mbaya. Lakini ukiona sasa uende in depth, uingie ndani zaidi, sawa. Lakini sio kuna maombi mtu anaingia anamwombea mkulima, anaombea chumvi, anaombea hichi, mara anaombea sijui sukari, ataombea hichi. Hivyo vitu vyote inakuwa ni changamoto. Sasa mimi binafsi maombi haya ndio nimeyaweka nia na madhumuni tu yakapata kuweza kubariki chakula, na mshukuru yule aliyeweza kuweka, Mungu akazidi kumbariki hata wale ambao hawana chakula na wakapate kupokea.
Sio mbaya, unaweza ukamsaidia na mtu mwingine kuweza kushare ujumbe huu, unaweza kumsaidia mtu mwingine kwa kuweza kumpatia naye akapata kujua, lamkini ambao unaona jambo hili ni jema na yeye apate kujua. Yeah, so usisahau kushare, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment chini umeonaje juu ya maombi haya. Yeah, na Mungu akubariki na azidi kukutumia katika jina la Yesu Kristo. Naomba nikiamini. Amen.